Anaulizia vile vile kwamba kuna mwanamke ambaye ametelekezwa na mume wake kwa zaidi ya miaka 3. Je, hapo bado ndoa ipo? Tunajibu kwa kusema kwamba kumekuwa na madai na inaonekana ni ukweli kwamba kuna baadhi ya wanaume huwa wanawatelekeza wake zao, wanatelekeza wake zao kwa maana ya kwamba hawahudumii, kwa maana ya kwamba hawapati lolote linalohusiana na majukumu ya mke na mume, kwa kipindi kirefu. Lakini tunajibu kwa kusema kwamba kutokufanikia haya hakufanyi kwamba ndoa imevunjika, isipokuwa yanapokosekana haya, mke sasa anakuwa na haki ya kuweza kulichukua swala hili akaliwasilisha kwa mawalii wake ambao wataliwasilisha kwa familia ya huyu ambaye alioa, na iwapo kwamba litashindikana basi litafikishwa kwa kadhi, ima mume huyu atekeleze wajibu wake au ampe talaka huyo mwanamke na abaki kwamba ni mtu ambaye yupo huru, anaweza baada ya hapo akimalizika eda aweze kuolewa na mtu mwingine. Hivi ndivyo ambavyo kinavyotakana kufanyika, lakini kwa mujaradi wa kutelekezwa tu basi hakui ni kwamba ni sababu ya kuvunjika ndoa, kwamba ndoa itakuwa imevunjika. Hapana, ndoa haivunjiki kwa utaratibu wa namna kama hiyo, na ili linapaswa kuzingatiwa kwa sababu tumeshakutana na baadhi ya kesi, mwanamke anaolewa pengine anapata mtoto na anaolewa tena, kumbe huku nyuma kuna ndoa ambayo ya mwanzo haijavunjika. Sasa anasababisha matatizo mengi ambayo kwamba yanayojitokeza.
Uliza na ujibiwa.